Jeshi la Polisi linaendelea na operation na misako katika maeneo yote ya wilaya zilizopo ndani ya mkoa wa Tanga katika kipindi cha mwezi Januari mpaka huu mwezi huu wa 4. Matokeo ya uvunjaji na wizi. Baada ya kuripotia matokeo haya, operation mbalimbali zimefanyika na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 8 sugu wa makosa haya ya unyang'anyi, uvunjaji. Majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Akida Abushiri au Faki au maarufu kwa jina la Akida Bichwa, ana miaka 43, huyu mkazi wa Mikanjuni hapa Tanga Jiji. Wa pili anaitwa Dickson Lugata Mayunga, miaka 45, huyu mkazi wa eneo linaitwa Kwaruguye Muheza. Watatu anaitwa Ali Abdalla Rashid, miaka 37, huyu mkazi wa Michungwani Handeni. Wa nne anaitwa Hussein Bakari Mtambo, miaka 27, huyu mkazi wa Gwitini Muheza. Watano anaitwa Salumu Liziki au Rasi au jina maarufu anaitwa Salumu Guzo, miaka 27, huyu mkazi wa Tanga Sisi hapa Tanga. Wa sita anaitwa Ali Mustafa Kaguta, miaka 25, mkazi wa Usagara hapa Tanga. Wa saba anaitwa Edward Allen Gosi, miaka 23, mkazi wa Usagara hapa Tanga. Na wa mwisho wa nane anaitwa Emmanuel Msagati, miaka 33, mkazi wa Usagara hapa Tanga. Hawa tumewakamata. Katika kuwakamata hawa tumeweza kujua mtandao wao uhalifu na unyang'anyi maeneo mbalimbali wamefanya hapa unyang'anyi na uvunjaji. Na katika kukamata kwao tumefanikiwa kupata vitu vingi sana kama ifuatavyo. Ya kwanza ni bastola aina ya CZ yenye namba za usajili 007089 CLL 7.65 mm K namba 61610 iliyokuwa na magazini moja na risasi 10. Lakini la pili ni bastola aina ya Colt 19 1A1 ambayo imetengenezwa Kimarekani US Army yenye namba za usajili 11616959 ikiwa na magazini moja iliyokuwa na ganda moja ya risasi. Ya tatu ni bastola iliyotengenezwa kienyeji isiyokuwa na namba wa usajili. Silaha hizi mbili, ya kwanza na ya pili, zikamatiwa kwa watuhumiwa hawa eneo la Tanga Sisi, wilaya hii ya Tanga Jiji. Lakini vile vile kupitia kwao tumekamata televisheni 4 zilizokuwa zimeibiwa maeneo mbalimbali. Lakini vile vile kupitia kwao tumekamata simu 8 aina ya smartphone. Tukio hilo lilitokea barabara ya 8 ambapo walivunja duka la mtu mmoja maarufu anaitwa Omari, barabara ya 8, ambapo hizo simu zilipatikana maeneo mbalimbali ikiwemo Tanga Jiji na Dar es Salaam. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Tanga limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa walioiba silaha huko maeneo ya Bombo area, hawa ni wataja jijini Tanga. Katika mahojiano wamekiri kuhusika na tukio hilo na watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani tarehe 6 mwezi wa 4 CC namba 7 ya mwaka 2023.